Kuwakabili wagombea wa kisiasa kutumia majina ya utani katika karatasi za kura sasa umerejeshwa bungeni. Mswada huo uliopendekezwa na seneta wa Nyeri Ephraim Maina unanuia kubadilisha sheria za uchaguzi nambari 24 na kukubali majina maarufu kama Baba, Hustler, Weta na Madvd kuonekana katika makaratasi ya kura mwaka ujao.
Bunge la Seneti limechapisha mswada huo ambao sasa unasubiria kujadiliwa na wabunge na kisha kupitishwa kuwa sheria na rais iwapo utapitishwa katika bunge hilo la Seneti. Mswada huo wa Seneta Maina unanuia kubadilisha sheria ya uchaguzi nambari 24 ya mwaka 2011, jambo ambalo litakubalia wanasiasa kutumia majina yao maarufu ambayo sio majina rasmi kujitambulisha katika karatasi za uchaguzi mkuu na chaguzi za uteuzi wa vyama almaarufu party primaries. Hata hivyo, wagombea wa kisiasa watahitajika kuwasilisha majina ya utani wanaotaka kutumia kwa tume huru ya IEBC ili yaidhinishwe kabla ya kuchapishwa katika karatasi za kura. Mswada huo unarejeshwa bungeni kwa mara ya pili na seneta huyo baada ya kukosa kupitishwa ulipoletwa kwa mara ya kwanza mwaka wa 2019 kutokana na kutokubaliana kwa maspika wa bunge la seneti na lile la kitaifa. Iwapo utapitishwa na bunge na kutiwa saini na Rais Kenyatta, huenda mabadiliko yanayopendekezwa na mswada huo yakatekelezwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Kwa sasa sheria zilizopo zinamtaka kila mgombea kutumia majina yake rasmi kujisajili na kujitambulisha kwa wapiga kura jinsi majina hayo yalivyoandikwa katika kitambulisho cha kitaifa na kwenye sajili ya IEBC. Zaidi, sheria za sasa zinasema mgombea yoyote wa kisiasa anayetaka kutumia jina maarufu la utani katika kampeni zake anahitajika kubadilisha jina lake kwa kufuata mwafaka wa sheria unaohusisha ofisi ya msajili wa watu. Mswada huo mpya unasisitiza kuwa sheria hizo za awali zimepitwa na wakati, kwani wagombea wengi wamekosa kutambulika na wafuasi wao katika karatasi za kura kutokana na utofauti wa majina yao rasmi na yale ya utani wanaotumia kujipigia debe mashinani wakati wa kampeni. Mswada huo unasema mabadiliko unayoyapendekeza yatawezesha Wakenya zaidi kuwatambua na kuwachagua wagombea wanaotaka katika karatasi za kura. Iwapo mswada huo utapitishwa kuwa sheria, mgombea wa vyama anayetaka kuweka jina lake la utani katika karatasi za kura anahitajika kuwasilisha ombi lake angalau siku 21 kabla ya siku ya kuwasilisha majina kwa Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi IEBC kufika. Wagombea huru nao watahitajika kuwasilisha majina yao siku watakapowasilisha nembo zao za ugombeaji. Baada ya hapo, mgombea atapata jibu la ombi hilo baada ya siku 7, na iwapo litapitishwa atapewa cheti cha kuthibitisha mabadiliko hayo. Hapo awali aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu walilazimika kubadilisha majina yao katika vitambulisho ili kuongeza majina ya utani ambayo ni Sonko na baba yao mtawalia. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.